Ndio mmefikia huko.
Ndio hivyo.
Au ndio uchawi upo ndugu yangu? Haya maisha haya.
Hata sijui.
Ai.
Ila
Yaani kirahisi hivyo.
ndio hivyo sasa.
Ile kijiji moto.
Sijui yani ndio kuishi. Ila unajua nini? Kuna siku hiyo tulikuwa tumegombana, nikawa nakaa huko chini. Sasa nimekaa sina ramani. Nimekaa hapo na mawazo wazo yangu. Sina moja wala mbili, si kidogo naguswa. We dada,
We usiniambie.
kweli kuangalia kitoto kidogo. Unaingia ingia kwenye himaya za watu, nikasema toba. Mimi tena leo. Isha.
Ai, siku ile wakati tunakimbizana mbio, si ndio?
Ndo siku hiyo hiyo.
Wai, mbona pole? Ile kijiji kwa uchawi.
Yangu wewe. Mchana mchana mchana.
Mchana peupe.
Watu hawaogopi.
Hatari.
Kazi ya uchawi wewe.
Hapana. Kijiji kimeiva hiki.
Na sio kidogo. Na sio kidogo.
Kitoto, kitoto.
Kitoto ndio.
Mtoto wa mama nani hapo nyuma yule? Yule aliyefariki yule.
Sawa sawa.
Walai ni uchawi. Hivi unategemea yule mtoto alikufa bure yule?
We!
Eh? Kitoto cha watu kikakatika.
Alafu sasa
Kwisha.
mtoto haumi wala nini.
Ghafla.
Kimeuma.
Haya. Jicho nini sasa na wewe? Si upite huko ndege na wewe? Jicho.
Yangu.
Jicho, jicho.
Na kweli jicho maana.
Jicho kishatumwa.
Usiku wa leo tutatoka salama kweli.
Kwisha. Kishatumwa. Ndio kutusimamia. Dada, mimi siyawezi. Jicho hili.
Usiondoke, usiondoke.
We, ni huyo dada.
Unakimbia?
Kwa jicho hilo.
Ni jicho ndio, lakini usiku wa leo kama mtu hajakatika si.
Ni kijiji hicho. Hapana kwa kweli.
Mchumba wangu, mambo vipi?
Bana mimi kabisa.
Nilikuwa nimechelewa, samahani kwa hilo. Nimekuja kusikiliza. Unasemaje mchumba wangu? Unasemaje mchumba wangu? Niambie.
Bana kuna kitu nataka kuitia hapa.
Kitu gani tena hicho? Kitu gani tena hicho mpenzi wangu?
Unajua wewe umekuwa na mimi kwenye mahusiano muda mrefu, si ndio?
Muda mrefu na mimi najua hilo.
Lakini mimi sijakujua wewe vizuri.
Kivipi yani sasa?
Asili yako, kwenu mlipotoka ni wachawi, hiyo utanibishia?
Una uhakika na unachokisema?
Ndio.
Kwa hiyo umeamuaje?
Nisikilize. Wewe kwa familia nzima ni wachawi, kuanzia mama, bibi yako, kaka yako, mdogo wako.
Wewe unajua kivipi yani?
Na mimi nilikuwa naomba tu tuachane kistaarabu tu, siwezi kuwa na mwanaume mchawi.
Wewe maamuzi unayo ambayo umeyafanya hapo ni sahihi unaona?
Ndio ni sahihi, nitakuwaje na mwanaume mchawi?
Au sio?
Ndio, siwezi kuwa na mwanaume mchawi.
Poa, kama umeamua fresh.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Nimeondoka, na shida gani?
He? Kirahisi rahisi tu. Na mwanaume mwingine hajui kujaribiwa. Ah, aende tu kwa mimi.
Mbona hauko sawa?
Siko sawa bibi.
Kwa nini hauko sawa?
Kuna binti ananichanganya sana.
Njoo.
Kichwa changu yani.
Binti gani huyo?
Si yule mpenzi wangu yule. Azingue eti anasema nitaki tena yani. Eti si wachawi sijui nini imekuwa kweje yani simuelewi ase.
Anasubutu kusema hivyo?
Na mimi namshangaa sana sijui shida nini. Kwa hiyo tunafanyaje hapo bibi, unanisaidiaje?
Unataka tumfanyeje?
Tumfanye kitu chochote. Mimi hawezi kuumiza kichwa changu. Yani sasa hivi silali yani I see. Sijui nashindwa hata nisemeje yani bibi yani.
Usijali mjukuu wangu, furaha yako ni ya kwangu pia, hivyo huzuni yako pia ni ya kwangu. Nitalifanyia kazi,
Nitashukuru sana bibi yani. Usitoke kwenye himaya yangu yani.
nitajua cha kufanya.
Alafu namuelewa kichizi yani bibi yani acha tu.
Bibi, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, niachie mimi.
Safi, umeiva mjukuu wangu, nenda kafanye kazi.
Nasikia wewe kamwambia shoga yako amejifanya kunikataa. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo haichezewi. Sasa kamwambia hivi, huu usiku ni wa mwisho kwake kuona.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
We Rei, we Rei, wewe, hebu subiri, subiri. Uwe, hebu ngoja.
Nini tena?
Bora nimekukuta.
Ehe, vipi?
Yanonijiri huko, yalichonikuta. Hapana.
Nini tena?
Huyo mpenzi wako. Ah, umemkataa nani kwanza? Ni mpenzi wako huyo au?
Mimi na wapenzi wangapi kwenye kijiji cha Takawe tena?
Aisha, uliyemkataa. Ah, shughuli pevu ndugu yangu. Ah.
Kimetokea nini?
Ile familia unaijua?
Wewe usiniambie ile familia ni wachawi.
Aha, sasa ulichoanza kukataa nini kitu gani? Unajitafutia nini wewe mwanamke, mtoto wewe bado mdogo mchanga? Ni kitu gani? Eh?
Mimi yule mwanaume nimemkataa kwa sababu uliniambia ni mchawi na mimi siwezi kuwa na mwanaume mchawi. Ndiyo.
Huogopi?
Naanzaje kuogopa?
Ah, mtoto mkavu.
Ya haya, mimi niwe na mwanaume mchawi kwa wanile nyama.
Litakalo kukuta sipo. Dada, mimi nilonikuta huko la kuhadisia. Mie huyo aka utajua mwenyewe, wala sitaki mie.
Nimeshamkataa tayari, ndo simtaki. Ah, utajua wewe.
Ah, sihusiki.
Mwanaume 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 mwanaume. Mwanaume yenyewe mchawi. Wa kazi gani mimi aka? Sio shida zangu. Maji yenyewe yanimwagikia, nitayamwaga mimi.
We binti, we ndo uliomkataa mjukuu wangu? Hayo ndo maamuzi yako? Rekebisha maamuzi yako haraka sana, la sivyo utajuta kumkataa mjukuu wangu. Shenzi wewe.